Ya maji ya umeme. Umeme tunaona unavyotembea. Kwa Makamba ni wapi? Kama meza huko. Wamechelewa, manake imeanza tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu, mwezi wa 4. Kwa hiyo ilitakiwa ndani ya siku 90, kwa sababu miradi yetu ni miezi 3 kwa mradi, kwa mwongozo wa serikali. Lakini hapa Mgwashi kulikuwa na tatizo la wakati ule mwezi wa 4 kulikuwa na mvua, barabara material kutoka Lushoto kuleta huku, hasa nondo, simenti, sana sana simenti, na vile vile upatikanaji wa tofali. Tofali zinatoka Lushoto, umeona kilomita zile. Kwa hiyo ndio imechelewesha, lakini cha msingi ni kwamba pamoja na kuchelewa kwa hali ilivyo sasa hivi imebaki hatua ya kufanya finishing, na tuna imani mpaka ifike Novemba tutakuwa tumekabidhiwa. Na hii kituo ni ya siku nyingi sana. Hii kituo cha afya Mgwashi katika halmashauri ya Bumbuli ni ya siku nyingi sana, na niseme tu kwamba kituo hiki kilikuwa hakuna hizo facility, ilikuwa hakuna jengo la mama na mtoto, kulikuwa hakuna jengo la upasuaji, kulikuwa hakuna mochwari, kulikuwa hakuna wodi. Sasa majengo matano kwa milioni 500. Sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu kituo hiki sasa kimepata hadhi, na kulingana na makao makuu ya wilaya yalipo huku, kuwa na kituo kama hiki kikubwa ina maana inaondoa adha ya watu kutoka hapa mpaka Lushoto mjini. Tuna hospitali iko Bumbuli mjini ambayo ni ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri na ndio inayotoa huduma katika kanda hii. Kwa kitendo cha kuwa na kituo cha afya chenye hadhi au yenye vifaa tiba kama hospitali ya wilaya, sisi tunaona kama hii kituo ni kama hospitali ya wilaya kwa sababu ina huduma zote ambazo ziko katika ngazi za wilaya. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukumbuka jimbo la Bumbuli na kukumbuka vile vile kata hii ya Mgwashi, tarafa ya Mgwashi. Tumependelewa. Kuna hospitali ya wilaya inajengwa Bumbuli kule Kiwangala, kituo cha afya Milingano, kituo cha afya Mgwashi. Hiyo sisi ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo tuna bilioni 1 na milioni 500 kwa miradi hii mitatu. Kwa hiyo kwa jimbo la Bumbuli kwa kweli tumependelewa na nafikiri inastahili kwa sababu jimbo hili ndio liko na Mheshimiwa mbunge January Makamba, waziri wa nishati na madini. Kwa hiyo serikali kuleta upendeleo, sio upendeleo, yani kuipa hadhi jimbo hili kulingana na aina ya kiongozi anayeongoza hii jimbo. Na nafikiri ni jitihada zake kwa sababu faida ya Lushoto ni kwamba na wabunge watatu. Wanapokuwa kule bungeni kila mtu anapigania jimbo lake. Kwa hiyo unakuta kwa wilaya unapata miradi mingi kwa sababu jimbo la Bumbuli linaletewa miradi, jimbo la Mlalo linapelekewa miradi, Lushoto linapelekewa miradi. Unajikuta sasa wilaya kama wilaya. Ndio maana mimi ni mkuu wa wilaya na miradi mingi kwa sababu majimbo ni matatu. Hata ile miradi ya tozo ya barabara inapewa kila jimbo milioni 500. Sisi tuna bilioni 1 na milioni 500. Sasa kila jimbo wamepewa milioni 500, milioni 500. Kwenye vituo vya afya kila jimbo wamepewa kituo cha afya mmoja wa bunge kwenye zile hela za tozo. Lushoto tuna majimbo matatu. Tuna vituo vitatu, tena sio vitatu. Sasa tuna tano, manake tuna Mgwashi, tuna Milingano, kuna hospitali hiyo tunayojenga Bumbuli, tuna Kwekanga, tuna Ngwelo, tuna Lunguza, vituo vitano. Ndio maana nasema
Nashukuru serikali kwa kutuletea mradi huu wa kituo cha afya katika kijiji chetu, na mradi huu unaendeshwa na hatimaye mpaka ulipofikia karibuni unaelekea kwisha. Tunashukuru kwanza uongozi ulioko juu yetu. La msingi tunashukuru pamoja na nyie, pia tunashukuru uongozi uliopo katika kijiji chetu unasimamia barabara ujenzi wa kituo hiki. Naamini kutokana na jinsi chenyewe kilivyo na majengo mengi, hiki kitamaliza changamoto zetu. Labda zitakapotokea za lazima basi itakuwa ni za rufaa. Mwanzoni kwa kweli hali ilikuwa sio nzuri kwa sababu hatupati huduma ya kutosha, yani ya kuridhisha, kutokana na majengo yetu na wataalamu waliokuwepo ni wachache, hawezi wakahimili na changamoto zilizokuwepo kama kituo. Lakini kwa sasa hivi tunavyoona majengo hivi, tunategemea kwamba tutapata wataalamu ambao wana fani mbalimbali ambao watatusaidia.
Kwa mujibu wa sensa ya miaka iliyopita, Bumbuli ilikuwa na watu 150,000, lakini Umegawanyika katika mazingira kadhaa, na mazingira tulipo ni moja ya maeneo ambayo ni magumu kutokana na jiografia ya jimbo hili hapa, na kwamba wananchi wa maeneo haya walikuwa wanapata adha kama walivyosema viongozi wenzangu. Lakini kwa baada ya uchaguzi kwenye kampeni, ni moja ya ahadi za Mheshimiwa January Makamba kwamba kituo cha afya Mgwashi na maeneo ya pembezoni lazima yataboreshwa. Sasa kwa utaratibu huo tumepokea milioni 500 kwa ajili ya kuongeza majengo katika kituo hiki cha afya, au majengo haya yatakapokamilika, naamini wananchi katika maeneo haya badala ya kwenda Lushoto hospitali ya wilaya ambayo kwa sasa ni zaidi ya kilomita 50, wananchi watapata huduma hizo katika maeneo haya. Na kwa vyovyote vile kwenye mwezi wa 11, mwishoni mwezi wa 12 majengo haya yatakuwa yamekamilika. Sasa majengo haya yamechelewa kukamilika, lakini moja ya sababu ya kuchelewa kwa hii miradi ni huu utaratibu wa fedha za bakala, kwamba tangu mwezi wa 7 fedha zimezuiwa na mpaka sasa hivi mifumo bado haijafunguka. Kwa hiyo ni shauri tu serikali kwamba ijaribu kutafuta njia nyingine mbadala kwa kweli ya kuweza kurahisisha kutoa fedha baada ya mwaka wa fedha ili kurahisisha utekelezaji. Lakini kikubwa tunashukuru serikali, na kipekee nashukuru Chama cha Mapinduzi, namshukuru Rais na namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa usimamizi wake wa namna anavyofuatilia miradi hii hasa hii ya pembezoni.
Mradi huu umeanza tarehe 1 mwezi wa 4, una majengo matano na thamani ya mradi kwa ujumla ni shilingi milioni 500. Kuna majengo matano ambayo ni jengo la wazazi ambao ni jengo la mama na mtoto, jengo la upasuaji, pia kuna jengo la maabara, jengo la kuhifadhia maiti na pia kuna nyumba ya mtumishi. Mradi kwa sasa tuko katika hatua ya umaliziaji, yani finishing, lakini kuna changamoto chache chache ambazo tulikutana nazo katika utekelezaji wa mradi wetu, ambazo nyingine zilikuwa ndani ya uwezo wetu na nyingine nje ya uwezo wetu, mpaka sasa kutusaidia kilichopelekea mpaka sasa kutoweza kukamilisha mradi. Katika majengo ambayo yako katika mradi huu kuna majengo yaliyoongezwa ambayo ni jengo la mama na mtoto, jengo la wazazi na jengo la upasuaji. Haya ni majengo muhimu sana kwetu kwa sababu kituo chetu kama kituo cha afya hakikuwa na huduma za upasuaji. Hakukuwa na huduma za upasuaji, hali iliyokuwa inatupa changamoto sana kwa ajili ya kusafirisha wajawazito pindi wanapopata matatizo ya kujifungua ama uchungu kinzani.
Nyama si
Nyama amesema anaweka ya kutosha, anajua unapenda nini.
unajua nyama hatuwezi tunashindwa.